Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Nimeshtukizwa, sikujua kama ninakuja huku, kwa hiyo hakukuwa na mtu wa kuja, lakini pia kwa kuwa mpaka saa 6 kama na dakika kadhaa hivi na ratiba kwa makoja kule. Sasa haka kamuda ambacho nimeshtukizwa, nikaona nisikae hivi hivi kupiga soga nje huko, kaona nije hivyo hivyo, hata kama sijaandaa chochote, tuje tuzungumze mawili matatu. Nikazunguruka nikapata hadithi kama mbili hivi ambazo ndio zitakuwa ni muongozo kwa kuzungumza mawili matatu kwa wakati huu na siku ya leo. Miongoni mwa usia huu kutoka kwa Imamu Ali alayhi salam, anamuhusia Kumail. Maisha tunayoishi ndugu zangu, tuna mapambano mazito. Sawa sawa, eh? Tuna mapambano mazito mno na shetani na Ibilisi. Ibilisi alimuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mimi ninaenda huko duniani, lakini huko duniani huko hautoniweka motoni peke yangu, lazima utaniweka motoni na wenzangu hawa hawa wanadamu ambao umewapa utukufu, izza. Walaqad karramna bani Adam, umewapa utukufu hawa wanadamu. Mimi nitaenda kupambana nao hawa, niwaingize kwenye dhalal, niwaingize kwenye upotofu, niwaingize kwenye giza, ili nije kuingia nao motoni. Ibilisi akaachiwa akaingia duniani hapa, bali akaweka taakidati nzito kwamba nitawaangamiza vile ipaswavyo, niingie nao pamoja motoni, nitawafanyia vitimbi. Lakini si hivyo tu, nitawapambia yale mambo, la uzayinanna, nitawapambia vile vitu ambavyo wanavipenda, vile vitu ambavyo wanavipenda nitawapambia. Kuwapambia huku nia na madhumuni ili wanifuate. Kabla ya kuusoma huu usia, nizungumze maneno mazuri sana. Ukiangalia kisa cha Nabii Musa alayhi salam, katika fujo fujo zote na Firaun, ikawa yupo barabarani njiani anatembea, mbeleni akakutana na mabinti wawili. Akakutana na mabinti wawili wanachunga mbuzi, wanachunga wanyama wao. Nabii Musa alayhi salam alipofika tu akawasalimia, alafu akawasaidia. Wale mabinti walikuwa wanajitahidi kunywesheza mbuzi wao na wanyama wao maji, lakini walikuwa hawawezi.
Kwa sababu kuna mjiwe mkubwa ulikuwa upo katika kile kisima, kwa hiyo hawawezi kulinyanyua. Nabii Musa alikuwa na nguvu sana. Alipofika pale akawasaidia, akalinyanyua lile jijiwe. Historia inasema kwamba lile jiwe uzito wake lazima linyanyuliwe na watu 40, lakini akalinyanyua peke yake, akawasaidia kuwapa maji wale wanyama. Lakini tusome kitu hapa. Yeye alipofika moja kwa moja aliwasaidia, alisalimia, alafu akawasaidia pasi na kuwatambua ni wakina nani. Aliwasaidia pasi na kuwatambua ni wakina nani. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema fasaka lahuma, aliwasaidia kuwanyoshelezea wale wanyama maji. Thumma tawalla ila dhill, baada ya kuwasaidia moja kwa moja hakutaka shukurani, akaenda kwenye kijimti akakaa, sawa apate kivuli, kwa sababu alikuwa ana njaa mno. Faqala rabbi, Qur'ani inasema hiyo. Akasema Nabii Musa kumwambia, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, chochote utakachonishushia kutokana na kheri, mimi ni mwenye kuhitajia. Ndugu zangu, tuweni makini hapa. Angalia, angalia haya maneno. Chochote utakachonishushia kutokana na nini? Na kheri, ni mwenye kuhitajia. Sisi dua zetu tunaombaje? Mwenyezi Mungu nipe utajiri. Je, tunasema utajiri wa kheri? Kwa sababu kuna utajiri wa shari pia, sawa sawa eh? Unaweza ukapata utajiri. Miongoni mwa mambo ambayo yanawasababisha watu kupotoka, kubadilika ni pesa. Sasa hivi wewe unakuja madrasa hapa vizuri kabisa, unahudhuria hapa taban, huenda Ramadhani mpaka Ramadhani sawa, lakini unakuja madrasa, ukipata hizo pesa hautaonekana hata hiyo Ramadhani. Huko msikitini hutokanyaga kabisa. Maswahaba kibao walimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba tuombee kwa Mwenyezi Mungu tupate utajiri. Wakaombewa, wakapewa utajiri. Walivyopewa utajiri baadaye wakakengeuka, hata ikawa zaka hawatoi chochote, na hata swala wakawa wanachelewa. Kwa sababu ya nini? Pesa. Pesa hii, pesa hii sio mchezo. Kwa hivyo tukiomba vitu kama hivi tuliweke na hili neno mwisho. Mwenyezi Mungu, naomba pesa lakini iwe ya nini? Naomba utajiri lakini naomba mtoto ya Rabbi, nimeingia kwenye ndoa juzi tu hapa, naomba mtoto lakini awe hii kheri tuiache, kwa sababu tuiseme hii tukimuomba Mwenyezi Mungu dua kwa kitu chochote kile. Tunajifunza kwenye hii aya. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun, min khairin faqirun, ni mwenye kuhitajia chochote utakachonipa kutokana na kheri ni mwenye kuhitajia, kutokana na shari sikitaki. Leo hii sisi tupo radhi tupate kitu au vitu kutokana na shari, lakini kwa sababu ndio utajiri tusivikose. Kwa sababu ni utajiri tusivikose. Ni wangapi leo hii Waislamu wazuri, swala tano, lakini angalieni watoto ambao wanawapata mapanyarodi, waizi, vibaka. Huenda katika dua zao waliomba mtoto tu, hawajatia nini kheri. Mwenyezi Mungu atakupa mtoto ndiyo, lakini wa kheri kwako? Msumbufu, mwizi, kibaka. Kama ni mwanamke hajatulia, fujo fujo, mitaa yote anaijua yeye. Kwa hivyo tunapoomba dua moja kwa moja tulitie hili neno kheri, chochote kile kutokana na kheri. Lakini hebu tusome vizuri hapa. Nimesema nitasoma riwaya mbili ndio tufaidike nazo, lakini naona nimeanza mbali kweli kweli. Mwenyezi Mungu ameniletea mada hapo hapo tayari. Kwa hiyo hebu tuangalie vizuri hapa. Alifika akawasaidia, hajataka shukurani, akakaa kwenye kivuli, akamuomba Mwenyezi Mungu, hana chochote, ana njaa, ametoka kwa Firauni huko kafukuzwa.
Ana vita vikubwa huko na tajiri mkubwa duniani, kamfukuza huko Yupo njiani, ana njaa, ana shida, amefika kamsaidia mtu hamjui. Alipomsaidia hajataka shukurani, moja kwa moja akakaa kwenye kijimti akamuomba Mwenyezi Mungu. Leo hii tukisaidia watu sisi tupo mbele zaidi kutaka shukurani kwao. Huyu hana shukurani huyu, jinsi nilivyompa vyote hata kusema asante. Hii tabia tunayo. Saidia mtu nenda, alafu tusisaidie ili tuje kusaidiwa. Ukisaidia mtu ili aje kusaidia, hatakusaidia, alafu baadaye utamuona na roho mbaya. Saidia mtu nenda, ipo siku atakumbuka wema wako. Hakuna ulazima kumsaidia mtu na kumsimanga eti kwa sababu hajakupa shukurani. Uislamu umetufunza kule kutokutaka shukurani kwa wale uliowasaidia ni vizuri zaidi, lakini kuomba shukurani kwa wale uliowasaidia si vizuri. Tuelewane vizuri hapa. Mbona huna shukurani wewe? Naam, kwa watoto sio vibaya, kwa sababu wapo katika mafunzo. Namfundisha mtoto, unapopewa kitu sema shukurani hivi na hivi, ni vizuri, jambo zuri hilo. Kwa hiyo tunajifunza hapa kitu shukurani. Unaposaidia nenda saidia mtu uende, Mwenyezi Mungu atajalia uenda ule msaada uliomsaidia ule baadaye akaja kukusaidia. Lakini usimsaidie mtu eti kwa sababu baadaye atakuja kukusaidia, utakuwa umefanya makosa makubwa sana. Nukta ya pili, akakaa kwenye kijimti akamuomba Mwenyezi Mungu kwa imani iliyokuwa kubwa. Baada ya hapo, angalia sasa virozo na maajabu. Wale mabinti waliposaidiwa moja kwa moja wakaelekea kwa baba yao. Kumbe wale mabinti baba yao ni Shuaib, Nabii Shuaib. Wengine wanasema nabii, wengine wanasema sio nabii. Sawa sawa, Nabii Shuaib ni baba yao. Kumbe ni mabinti wa mtu maarufu, mtu mzito. Wakaenda wakamuelezea baba yao kwamba baba, kuna mtu amekuja ana nguvu sana, kawiyun, ni mwenye nguvu, ametusaidia, alafu hajataka shukurani wala nini. Wakamuelezea kisa kizima. Baba yao moja kwa moja akawasikiliza. Lakini binti mmoja akasema, baba, hivi kwa nini tusimwajiri huyu? Tusimchukue tukamwajiri? Moja kwa moja baba yao akakubali, akamuagiza mmoja aende akamchukue. Kule ameomba nini? Ameomba dua, ya Rabbi, ewe Mola wangu, chochote utakachonishushia kutokana na kheri, fakirun, ni mwenye kuhitaji. Wakati huo huo wameenda kule, wamemuelezea baba yao, baba yao amemwagiza nenda kamchukue tuje kumwajiri. Wakaenda wakamchukua. Qur'ani inasema fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, mmoja akaja akiwa na aibu aibu. Alipofika kwa Nabii Musa pale akamwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika ya baba yangu anakuita akakulipe malipo yale ambayo umetusaidia sisi Kiswahili kigumu jamani nyie, kuwanyweshelezea mbuzi wetu na wanyama wetu maji, kuwanyweshea Kiswahili hicho, ngoza nzungumze Chidigo ndivyo. Wadigo mpo? Mbavo Kwa nchi kote iba. Sawa sawa. Kwa hivyo baba yangu anakuita. Turudi kidogo. Ameomba nini? Ameomba dua kwa imani ya hali ya juu. Sasa angalia jibu ya dua, majibu ya dua yake aliyoomba ndiyo haya: baba yangu anakuita akakulipe malipo yale uliotusaidia kuwapa mbuzi wetu maji. Hapa twende vizuri sasa. Sije nikapinduka bure hapa. Sawa sawa Kwa hivyo moja kwa moja Nabii Musa akachukuliwa Ikawa wanaenda sasa kule kwa Nabii Shuaib. Sasa angalia virozo hapa katikati. Sakarika injira simba. Hapa katikati angalia sasa shetani kule, tunarudi mwanzo. La akidannahum wala ughwiyannahum. Alafu neno jingine sema la uzayyinanna, nitawafanyia vitimbi, nitawapoteza. Kauli ya shetani kwa Mungu, ahadi hiyo. Tena kwa taakid, kwa msisitizo kwamba nitawapoteza, nitawafanyia vitimbi, nitawapoteza, bali nitawapambia kwa vile vitu wanavyovipenda, ili tu wawe pamoja na mimi katika moto wako. Sasa angalia hapa, amemchukua wanaenda kwa Nabii Shuaib. Njiani sasa angalia virozo hapa. Shetani akaja, kitu cha kwanza akampamba yule binti. Na hapa wengi wetu vijana, vijana wa kiume ndio wanafeli hapa. Sipo na vijana hapa, sitaki nigande sana. Nipo na wakina mama. Ningekuwa na vijana ningeongea, ningesimama kidogo. Wengi wetu vijana ndio wanafeli hapa kwa wanawake. Na miongoni mwa mambo ambayo anayafanya shetani ni kuwapamba wanawake. Anawapamba vizuri. Kutana na mwanamke kama macho yako kodokodo, anapamba yule vizuri pop. Ukimuona tu jasho linakukatika. Unaweza ukafanya jambo lolote la ovyo ovyo kwa haraka haraka. Ndio maana unasikia mtu kabakwa. Mtu ni maajabu, wanawake waliojaa, unaenda kubaka katoto kadogo ka shule ya msingi ka miaka 9. Jamani, hii ni akili? La, shetani anampamba yule, anakuchanganya akili yako. Kama haupo makini unafanya jambo la ajabu, alafu baadaye unajuta. Kwa shetani alimpamba yule binti yule ili amshawishi Nabii Musa afanye jambo la ajabu. Si wako wawili njiani, binti si yuko mbele anatembea, akampamba lile umbo lake lile. Nabii Musa aliponyanyua kichwa hivi kuona, akasema kumekucha. Sawa sawa, akainamisha macho. Ndio maana Uislamu unatufunza tukitembea tuangalie chini, au hata kama unaangalia hivi, lakini usiangalie watu. Sawa? Usiangalie watu, usiangalie wanawake wewe kijana, usiangalie wanaume wewe binti. Kwa hivyo kwanza, mtu mzuri akitembea anatembea angalia chini hivi. Ukimwona mtu anatembea kichwa kiko hivi, muangalie vizuri, ana tabu huyo. Anatembea ni wa hivi tu, mara kageuka nyuma, la, watabu huyo. Nabii Musa alayhi salamu akaangalia chini hivi, akaendelea na safari. Shetani akasema, ameniweza hapa, nitumie mbinu gani tena nyingine hapa? Akamkosa kwenye umbo, kulipara lile umbo, sababu kaona hamuangalii tena yule binti. Akaitengeneza sauti yake. Alikuwa akikata kona, yule binti anazungumza, anasema tukate na huku kushoto. Ikapambwa ile sauti ile, ikawa sauti nyororo. Akisema tupe, inavuta. Nabii Musa akaona hivi virozo vingine hivi, akafanya nini? Safari ikaendelea mpaka ikafika. Vilitokea vitimbi vingi, sitaki nivitaje, vingi mno. Shetani alijaribu kumshawishi Nabii Musa afanye mambo ya ajabu. Alipofika mbele mpaka ikafikia stage sasa, akamwambia ule binti, utakapofika katika kona, chukua kijiwe alafu kirushe upande wa kushoto, mimi nitajua moja kwa moja kama tunakatisha, usiongee tena. Ika safari ndio hivyo, akifika kuna kona anachukua kijiwe anarusha, anarusha hivi mpaka wakafika. Alhamdulillah, hakuja tokea jambo lolote. Walipofika pale wakazungumza kwa haraka haraka tu, moja kwa moja wakapatana. Nabii Musa achunge mbuzi, akaambiwa, Qur'ani ndio inaelezea hivyo jamani, achunge mbuzi miaka 8. Lakini manabii waga wakiambiwa kitu kichache wao wanaongeza, ikaongezeka mpaka miaka 10 achunge wanyama. Lakini katika kuchunga huko ndio mahari.
Ya kumpata binti mmoja katika wale wawili. Dua imejibiwa, haijajibiwa? Amemsaidia mtu, hajataka shukurani, akaomba dua kwa imani ya hali ya juu, alafu akakaa ikaa anasubiria majibu. Akaja binti akamchukua, akapata zaidi ya chakula, akapata mke kabisa wa kuoa. Mahari ni nini? Ni kuchunga mbuzi miaka 8 mpaka miaka 10. Akaanza kuchunga mbuzi, na alipoondoka kwa Nabii Shuaibu pale aliondoka na familia. Maana miaka 10 sio mchezo. Lakini sasa Nabii Shuaib alayhi salam alipata taarifa ya kwamba kutakuja mtu, kwa sababu yeye ndo alikabidhiwa ile fimbo ya Nabii Musa, ile fimbo iliyochana bahari ile, likapita jeshi na jeshi la Firauni likaangamia. Mnaikumbuka ile fimbo? Ile fimbo ilitokea kwa Nabii Shuaibu huku huku. Alipewa akaambiwa na Mungu, kutakuja mtu anaitwa Musa, ni mjumbe wangu, hiyo ndiyo fimbo yake umpe. Sasa alipofika pale, ikaa anaelezea na anaelezewa na wale mabinti, wakapatana nini. Sasa ikafika wakati apewe fimbo ya kuchungia wanyama. Nabii Shuaibu akamwambia, nenda kule chumbani. Kamwagiza binti mmoja, nenda kule chumbani kachukue fimbo umpe ya kuchungia wanyama. Akaenda akachukua fimbo ambayo sio ile, fimbo nyingine. Alipokuja nayo akasema, hapana, hiyo fimbo mbona kama sio ile niliyoambiwa na Mungu, kutakuja mtu hapa anaitwa Nabii Musa, nimpatie hiyo fimbo itakuwa ni yake. Huyu mtu mbona kama anaenda na hapana, irudishe, kachukua ile nyingine. Akairudisha, akachukua fimbo ile ile ya Nabii Musa. Sasa sawa sawa, eh? Akachukua fimbo ya Nabii Musa ile akampatia. Ndio hiyo fimbo inayoelezewa ndani ya Qur'an, wama tilka biyaminika ya Musa. Anaulizwa na Mwenyezi Mungu, ni nini hiyo mkononi mwako? Alipopewa ameenda kuchunga huko sasa. Ni nini hiyo mkononi mwako ewe Musa? Angalia sasa hapa tunajifunza nini? Moja kwa moja akajibu akasema, hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Sasa ameulizwa swali dogo tu, ni nini mkononi mwake, ni nini mkononi mwako? Alitakiwa ajibu tu ni fimbo, sawa eh? Lakini angalia maneno marefu yote ya nini haya? Wama tilka biyaminika ya Musa, ni nini hiyo mkononi mwako? Anaanza kujibu, hiya aswaya, fimbo yangu, atawakkau alaiha, najiegemezea, wa ahushu biha ala ghanami, na ninapukutia majani kwa wanyama, waliya fiha maaribu ukhra, na ina kazi nyingine tofauti tofauti. Anaanza kuielezea fimbo. Sasa angalia tunajifunza nini hapa? Tunajifunza unapoulizwa swali ujibu, sio unaulizwa na wewe uulize. Wakristo wanasema Yesu aliuliza na yeye akauliza. La, si hivyo. Unapoulizwa unatakiwa ujibu swali. Leo hii Waswahili ukimuuliza kitu naye anakuuliza. Naomba kuuliza swali, njia panda ni wapi? Kwani wewe unatoka wapi? Kabla hajajibu na yeye anakubandika swali. Tujifunzeni kitu hapa. Wazungu walipata taarifa kwamba Waswahili wa Kitanzania wana tabia ya kuwa ukiwauliza na wao wanakuuliza. Wakasema hamna bwana, inawezekanaje na kati mtu namuuliza lazima ajibu? Kwa nini wakuulize? Mzungu mmoja akapanda ndege akasema mimi nasafiri Tanzania nikaione hiyo tabia. Akasafiri mpaka akafika airport hapo Julius Kambarage Nyerere. Aliposhuka akakutana na wale wahudumu wale pale pale airport. Akamuuliza, hapa ndio Tanzania? Akamwambia, kwa nini unatokea wapi? Akasema kumekucha. Yale yale niliyosikia. Kwa hiyo tunajifunza unapoulizwa, sawa sawa, eh? Unapoulizwa ujibu, sio uulize alafu ndo baadaye uje kujibu. Unataka kujua nini? Yeye mwenyewe amekuuliza, mjibu. Wewe unaulizwa na wewe unaulizwa, unatoka nini? Unatoka wapi? Kwani wewe nani? Hapana, unapoulizwa unatakiwa ujibu. Sasa Nabii Musa ndo akaelezea hiyo fimbo. Ndugu zangu, ndio hiyo fimbo ambayo ilikuwa nyoka, jinyoka jikubwa, hayatun tasaa. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipomwambia, aha, kumbe fimbo hiyo ndio ina kazi hizo. Mwenyezi Mungu akamwambia, alqiha ya Musa, itupe chini hiyo fimbo.
Faalqaha fa idha hiya hayatun tasaa, akaitupa. Alipoitupa tu pale pale ikageuka jijoka jikubwa, tasaa, linatembea tembea hivi. Akaogopa, natokea wapi tena ile? Mwenyezi Mungu akamwambia khudhuha, ichukue. Unawezaje kuchukua jinyoka? Mwenyezi Mungu akamuongezea neno akamwambia wala takhafu, usiogope. Bado anaogopa ogopa, akamuongezea tena akamwambia sanuiduha sirataha alula, tutamrudisha vile vile alivyokuwa mwanzo, iwe fimbo, usiogope, chukua. Akaichukua, alipomshika tu ikarudi vile vile kuwa nini? Ndio akapata nafasi ya kurudi tena kwa Firauni. Ndio ile fimbo sasa aliyoitupa kwa Firauni, kama mshawahi kukisikia hichi kisa. Akaitupa, Firauni amekuja na wachawi wake wengi wenye mazingaombe, ashawadha, mazingaombe wametengeza vijikamba kamba, vijinyoka joka vidogodogo vimegeuzwa geuzwa, ili waonyeshe kwamba Firauni ndio nani? Jabbarun ana rabbukumul a'la, aonyeshe kwamba uzito wake na utajiri wake, kwamba yeye ni Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, hebu iweke hiyo. Ndio likatoka jijoka kubwa likaanza kula vile vijoka. Sababu ya fimbo imetoka wapi? Sababu ya fimbo imetoka wapi? Kwanza kabisa kwenye kumsaidia mtu asiyemjua, pili kwenye dua na kuwa na imani, tatu kuto kutaka shukrani kwa yule aliyemsaidia. Angalia vitu vilivyopangika hapa. Sawa sawa, eh? Haya, sitaki nizame sana sababu nina ratiba koja. Hebu tumalize na hivi viriwaya vidogo. Riwaya ya kwanza, angalia usia sasa wa mwanzo, tunarudi usia huu. Imamu Ali alayhi salamu anamuhusia Kumaili. Ni kazi ya shetani hiyo hiyo. Shetani angalia, yani ana mambo mengi sana shetani ambayo huyajui. Ana mambo mengi mno. Kuna wakati tusikilizane, kuna wakati unaweza ukakaa hivi alafu mniambieni hii hali ishakutokea. Kama imekutokea niambie mimi imenitokea. Kuna wakati unaweza ukakaa hivi alafu kukaja hali fulani ya kwamba unauchukia Uislamu, unamchukia Mungu, unamchukia Mtume, yani hali fulani mbaya mbaya hivi ya ovyo ovyo. Hii hali ishawahi kuwatokea? Kuna wakati kuna kahali fulani kabaya kabaya, unaweza ukaja labda kwenye majlisi ukajisikia uvivu fulani hivi ukaanza kuchukia chukia tu wenzio. Kuna wakati yani unabadilika badilika tu ujielewi ya hali inatoka wapi. Kuna bwana mmoja alisafiri kuelekea Mashhad, ziara ya Imamu Ridha alayhi salam. Alipofika kule alikutana na shekhe mmoja anaitwa Said Aqil Haidari, ni mwalimu wangu amenifundisha. Akamfuata yule akamwambia, shekhe, mimi kuna hali fulani ambayo inanijia, hii hali ni mbaya sana. Kuna wakati naweza nikakaa hivi nikamfikiria Mungu, Mungu ni nini? Yaani fikra za ajabu ajabu. Mungu kitu gani Mungu? Kwani mimi nitakufa? Kwani yaani fikra za ajabu ajabu. Hivi hali hii kweli itaniingiza peponi kweli? Said alimjibu vipi? Akamwambia hivi, ukiona hivyo ujue wewe una imani. Ukijiona hiyo hali unayo ujue una imani. Ni hali gani? Shetani anakuja kukushawishi, anakuja kukutia wasiwasi. Yuwaswisuka, anakuja kukutia wasiwasi kwa sababu kakutafuta kwenye swala kakukosa. Una swali swala tano hazikupiti kwa wakati wake. Kwenye swaumu kakukosa, unafunga. Kwenye uongo kakukosa, uongee uongo. Wewe sio mwizi, ufanyi fitna, ufanyi. Kakutafuta kote kakukosa, anakuja anakushawishi sasa kwenye kamoyo kako, anakutia wasiwasi wa ovyo ovyo, unafikiria mambo ya ovyo ovyo. Sasa ndo hapa Imamu Ali anamuhusia Kumaili, anamwambia idha waswasa shaitanu fi sadrika faqul, ukiiona hii hali ya shetani anakutia wasiwasi katika kifua chako, sema a'udhu billahi alqawi minash shaitani alghawi wa a'udhu bi Muhammadir radhi min sharri ma qaddara wa qudiya wa a'udhu bi ilahi nnasi min sharri aljinna wal nasi ajma'in wa sallama takufu maunata iblis wa shaitan ma'ahu. Anasema ukiona hali hii, soma haka kadua ambako nimekasoma. Ukiona hiyo hali imekujia haraka sana, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa kifupi tu, sije ukataka haya maneno marefu. Sema tu haya maneno.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini hapa anasema a'udhu bilqawi minash shaitani alghawi wa unayasema haya maneno, hiyo hali inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo shetani ana kazi ya kukushawishi wewe. Nimalize maneno yangu na nukta nzuri sana ya mwisho. Nukta nzuri sana. Ndugu zangu, shetani achoki kukufuatilia wakati wowote ule. Na shetani kazi yake uwaga anakufuatilia, ya atika shaitanu fi kulli nuktatin dha'fika. Shetani anakujia katika ile nukta ambayo wewe ni dhaifu. Tuelewane vizuri. Anaangalia udhaifu wako uko wapi. Je, udhaifu wako upo kwenye uroho? Anakuja hapa hapa anaweka nguvu kwenye uroho. Je, udhaifu wako uko kwenye umbea? Anakuja anaweka nguvu hapa hapa kwenye udhaifu wako upo kwenye hasira. Ukizungumzishwa kidogo tu umepanda, unatukana matusi, anakuja anaweka nguvu hapa hapa kwenye hasira. Shetani anakujia ule wakati ambao kuna udhaifu fulani katika maisha yako, una udhaifu fulani, ndio anatia nguvu katika udhaifu wako, anakupoteza hapo. Unafika stage unaongea uongo mpaka ujihisi kama unaongea uongo. Ushatengenezwa, shetani anakuacha, anakutengeneza kwengine. Sasa unafika stage hakuna ambaye anafitinisha watu kama wewe. Shetani akishakuona umebobea anakuacha sasa, anakutafuta kwengine. Ndugu zangu wanadamu, kwa kuvutwa na shetani tunatofautiana vikundi vya aina tofauti. Kuna wakati shetani anakazana kukuvuta umfuate kwa nyororo ile, nyororo ene ile, anakuvuta lakini huji, bado una imani, anakuvuta lakini huji, njoo huji. Kuna wakati shetani imani yako inashuka kidogo, shetani anakuja anakuvuta na kamba, huji, unajitahidi, unakuja, unarudi, unakuja. Kuna wakati shetani anakuvuta na uzi, ule uzi wa kushonea nguo ule, anakuvuta nao, unaenda unamfuata kabisa shetani na uzi, anakuvuta na uzi, hala ukatiki, unaenda njoo njoo, anakuvuta na uzi. Kuna wakati shetani akuvuti na nyororo wala kamba wala uzi, akipita tu hapo naona mfuata huyo. Yaani tayari umeshabobea, nafsi yako tayari imeshakuwa nyeusi nyeusi mno. Ukisikia neno la Mungu unachukia, huyu naye anaongea nini? Ukisikia neno Mungu unajisikia ovyo ovyo, yani kwenye moyo wako. Ukijiona upo hivyo, una kazi kubwa ya kuibadilisha nafsi yako. Walhamdulillahi rabbil alamin.